There's people like Jay-Z. You know what I mean? He helped me when I was really, really, really down. Really, really, really down. There's people like Swizz Beatz that's gonna send me every beat he make and want me to rap on every single one until I got my situation straight. He don't want me to talk about it, don't want me to tell nobody. Jay don't want me to tell nobody. That man helped me with my tax. These are real friends, y'all. Shout out to my nigga Jay. Shout out to my nigga Swizz. Shout out to my brother Chance. Music!
Y'all know his name?
Hii ni video ambayo ilichukua nafasi mwaka 2018 kwenye moja ya tamasha ambalo msanii Lil Wayne alikuwa akitumbuiza na kisha kumpa maua yake rapper Jay-Z, lakini pia Swizz Beatz kwa kile ambacho alimfanyia. Hiki kilikuwa ni kipindi ambacho Lil Wayne alikuwa kwenye matatizo makubwa sana na Birdman ambaye alimfanya kutokuwa vizuri financially, hasa kwa kutokupiga shows na kujihusisha na masuala mengine ya kimuziki. So Lil Wayne hapa alieleza kuwa Jay-Z alimsaidia kulipa deni la kiasi cha fedha dola milioni 14 ambazo hizi kwa pesa za Kitanzania ni takriban bilioni 32, na haya yalikuwa ni malimbikizo ya IRS, yani TRA ya nchini Marekani, ambayo ilikuwa ikimdai kiasi cha fedha dola milioni 7.8 ambazo kulipa kwa miaka zamani, lakini pia kuelekea mwaka 2018 tayari deni hilo lilikuwa limekwisha kupanda mpaka kufikia dola milioni 14. So hiki ni kiasi cha fedha ambacho Lil Wayne hakuwa nacho kwa kipindi hicho, and Jay-Z akaamua kumlipia kiasi chochote alichokuwa hakutaka amtangaze, ni kwamba amefanyiwa wema. And Lil Wayne sasa kutokana na kuwa yupo real akaamua kuliweka swala hili hadharani. So kwenye ile tamasha akasimamisha, yani akastop kutumbuiza na kisha sasa kumtaja Jay-Z namna ambavyo ameweza kumsaidia na kusema kwamba huyu ni rafiki wa kweli, lakini pia akamtaja Swizz Beatz katika kipindi hicho kigumu ambacho alikuwa akipitia. Aliweza kumsaidia upande wa masuala ya production na hata kumuinspire kwamba atatoka kwenye hicho kipindi na kuendelea kurudi kule ambako alikuwa tangu mwanzo. Sasa hii video imeweza kurejea kwa sasa kwa kubwa, na hii ni kutokana na kile ambacho kilichukua nafasi siku ya jana, Nicki Minaj kupitia kwenye akaunti yake X kumchana Jay-Z na Roc Nation kwa maamuzi ambayo ameweza kuyachukua mwaka 2025 tamasha la Super Bowl Halftime Show litakalofanyika New Orleans, kumpa mamlaka Kendrick Lamar kutumbuiza na sio Lil Wayne. Kwenye tweet ya kwanza kabisa ambayo Nicki Minaj alianza kumchana Jay-Z, alisema kwamba denying a young black man what a rightful put into this game for no other reason but your ego, you hurted for Drake and Nicki got you punishing Lil Wayne. Akamuuliza Lil Wayne the GOAT, akamuuliza tena no what's good, Eminem stood firm on having 50 Cent come out a white. So hapa ambacho anakimaanisha kwamba kumkatalia mtu mweusi mwenzako ambaye ameweza kuwa na impact kubwa sana kwenye game la kimuziki, yote yote tu sababu ni kutokana na chuki zako binafsi, kutuchukia, akimaanisha yeye Nicki Minaj na Drake, imekufanya ama imekupelekea umwadhibu Lil Wayne. Akauliza tena Lil Wayne, who greatest of all time. Kisha hapo amelitaja sasa eneo ambalo anatokea Lil Wayne, yani New Orleans, what's good. Kisha akaeleza kile ambacho kilichukua nafasi mwaka 2022 kupitia tamasha la Super Bowl Halftime Show ambalo lilimhusisha Dr. Dre na familia yake, Kendrick Lamar, Eminem, Uncle Snoop na wengine, lakini 50 Cent hakujumuishwa kwenye ile tamasha n kutokana kwa Dr. Dre hii ni familia. Eminem akamtaka 50 Cent kujumuishwa kwenye ile tamasha n Jay-Z kutokana kuwa tangu mwanzo hajakuwa na ukaribu positive na 50 Cent akamkatalia, na Eminem akaweka wazi kuwa hatotumbuiza kwenye tamasha hilo ikiwa 50 Cent hatakuwa miongoni mwa watu ambao watahusu kwenye seti yao. So Jay-Z hakuwa na namna, akaamua kumruhusu 50 Cent kuweza kutumbuiza. N kwenye moja ya interview hivi karibuni 50 Cent pia aliweza kuweka hili wazi. So Nicki Minaj ameweza kukumbushia swala hili, na yote yote Nicki Minaj ilikuwa ni kwa mara ya kwanza kuweza kufunguka, hasa mashabiki kuonesha kutokufurahishwa, na hii ni kutokana na miaka hivi karibuni matamasha ya Super Bowl Halftime Show ambayo yamekuwa yakifanyika katika maeneo husika, basi wanaojumuisha wasanii ambao ni wazawa. Yani for instance lilifanyika Los Angeles, Dr. Dre na familia yake huko wanakotokea California, Compton na maeneo mengine waliweza kuhusu, lakini pia Las Vegas kwa mwaka huu Usher aliweza kupewa mamlaka, ni eneo ambalo anatokea, and waliamini New Orleans, eneo ambalo Lil Wayne, Master P na wasanii wengine ambako wanatokea, basi wangeweza kupewa mamlaka, lakini ilikuwa ni tofauti Kendrick Lamar kuweza kuhusu kwa mara nyingine, lakini kwa sasa akiwa ndio lead artist ama lead performer, tofauti na vile ambavyo alihusu kwenye mjumuisho wa wasanii wengi. Sasa Nicki Minaj hakuishia hapo, akaja tena kuandika try to tell you all but you want a branch. Akawa ametumia neno kali na kusema kwamba msidhani kwamba hiki ambacho nakizungumza maybe account yangu imekuwa hacked. Nicki Minaj kwenye mwendelezo wa tweets zingine akaweka wazi kwamba kila mmoja anafahamu, yani anamfahamu Jay-Z ni nani, and ndio maana hakuna mtu ambaye anajali. So naye pia ameamua kuchukua maamuzi ya kuweka wazi kila kitu. Kwenye moja tweet ambayo iliweza kugusa wengi ni hii ambayo Nicki Minaj alisema kwamba Jay-Z ana kila kitu, yani amekwisha ku achieve kila kitu kwenye ulimwengu, lakini bado ana roho ngumu, ana roho mbaya, na kumwambia kwamba kwa nini usiendelee kuwa na furaha, yani usiishi maisha ya furaha. Upo kwenye biashara ya muziki, lakini bado kuna vitu ambavyo unavifanya ambavyo si sawa. Endelea kuenjoy maisha yako na fedha ambazo unazo kabla muda haujapita. So ni tweets nyingi ambazo aliziandika kuhusiana na kutokufurahishwa kwa Jay-Z kumpick Kendrick Lamar dhidi ya Lil Wayne, and kuonesha kuwa Lil Wayne alipaswa kuweza kupewa mamlaka kama legend wa muziki ambaye amekuwa na impact kubwa sana kwenye game ya rap. So kwenye mwendelezo wa tweet nyingine ambayo Nicki Minaj aliweza kugusa wengi ni hiki ambacho alikiandika kwa kusema kuwa kitu ambacho ufahamu kumhusu Lil Wayne ambacho ameweza kukifanya kwa mimi na hata watu wengine, akimaanisha wasanii, ni kuwa Lil Wayne alimjumuisha Drake kwenye hatua yake bila kumsainisha mkataba wote. Lil Wayne alihusu kwenye mixtape zangu hapo mwanzo bila kunisainisha mkataba wote, akimaanisha makubaliano ya kifedha, yani mtu ambaye alikuwa peace, ambaye alikuwa radhi kukulipa kiasi kikubwa sana cha fedha, tofauti na kile ambacho maybe kama mngeingia kwenye mkataba basi angekupatia. Haya ni mambo ambayo pia Drake tangu mwanzo alikuwa akiyazungumza, namna ambavyo alimsaidia kifedha Lil Wayne by the time Drake hakuwa na kitu. Kwenye mwelezo wa tweet akasema kwamba huu mtu ameweza kubadilisha kila kitu, yani muonekano wa sura ya hip hop, ameweza kuwa inspire vijana wengi sana kwenye game ya rap, aina ya uimbaji, muonekano, kuchora tattoo usoni, dreads na kadhalika. Ameweza kuinspire watu wengi sana kuwa rappers wakubwa ambao wameweza kufikia mileage ambazo walikuwa wakizihitaji, na kuwa hapa kwa ajili ya pesa, alikuwa hapa kwa ajili ya love, alikuwa akiupenda muziki pakubwa sana. Nicki Minaj kwa hiki ambacho alikitweet kuonesha kuwa hamchukii pia Kendrick Lamar. Kwenye moja ya tweet akaja kuandika tu, you can love and respect Kendrick and still love and respect Wayne. Even Kendrick loves and respects Wayne. Every real rapper loves and respects Wayne. So hapa ambacho anakimaanisha kuwa unaweza ukampenda na kumheshimu Kendrick Lamar, lakini ukampenda na kumheshimu pia Wayne, kwani hata Kendrick Lamar anafanya hivyo hivyo, yani kumpenda na kumheshimu Lil Wayne. Sasa watu wengi baada ya mfululizo wa hizi tweets, lakini pia kuwa shared kwenye vyanzo mbalimbali vya kihabari, kila mmoja akazungumza la kwake, hasa wengi kudai ya kuwa Jay-Z huyo ambaye watu wengi wanamfahamu ni kweli huwa ni mnyama sawa, yani kuna watu ambao kuna namna ambavyo wanawabania, hasa wengine wakisema kuwa kuna baadhi ya lines ambazo Lil Wayne alikuwa akimchana kama anamdiss Jay-Z, and Jay-Z kutokana na uwekezaji wake ambao ameweza kuwekeza kwa sasa kwenye muziki, ni rahisi kuweza kulipisha kile ambacho amekwisha kufanywa na mtu yoyote. Sasa wengi wakawa wanauliza, je, ni kwa namna gani Jay-Z ana beef na Nicki Minaj and Drake? Yani anawachukia kivipi? Kwa sababu amekuwa na ukaribu positive na Drake kwa miaka ya zamani na hata kushirikiana nao kwenye muziki, huku wengine wakisema kuwa mafanikio ya sasa ya Drake yanamuumiza sana Jay-Z, hasa upande ku maintain, lakini sio hivyo tu, numbers ambazo amekwisha kuweka rekodi kubwa sana, ikiwa ndiye rapper ambaye anakimbiza upande wa streams kuzidi rapper yoyote ambaye kwa sasa anafanya vizuri. So hivyo tu, wengine sio na compare kwa kile ambacho nimeweza kusikizisha hapo mwanzo. Jay-Z ameweza kushow love kwa kumlipia deni kubwa sana ambalo alikuwa akidaiwa Lil Wayne. Inakuwaje asimpik kuweza kumpa maua yake kwa kumpa mamlaka kutumbuiza ama ku headline kwenye tamasha la Super Bowl katika eneo ambalo anatokea? So kila mmoja ameweza kujiuliza na kutokupata jibu, lakini wataalamu wa mambo akasema kuwa sawa, Lil Wayne ni legend kwenye muziki na ana heshima yake kutokana na namna ambavyo wameweza kutengeneza njia kwa kuinspire vijana muziki wa sasa, lakini kwenye era ya sasa Kendrick Lamar ndiye ana impact kubwa sana, uwezo kutengeneza hits, uwezo kutumbuiza, and katika miaka hivi karibuni kumekuwepo na tatizo kubwa sana kwenye tamasha ambalo lina takriban dakika 10 tu, huenda Lil Wayne anaweza kuzingua na hasa uwezo wake kutumbuiza kuweza kushuka kwa miaka hivi karibuni ukimlinganisha na Lil Wayne ambaye alikuwa kwenye peak.
Huku wengine wakisema kuwa kama Lil Wayne angeweza kuwa selected ku headline tamasha hili, basi huenda Jay-Z alikuwa anahofia ya kuwa Lil Wayne asingetumbuiza peke yake, angemvuta Nicki Minaj ambaye ndio maana ameweza kuililia hii nafasi ya idol wake kuweza kupewa nafasi, lakini si yeye tu, pia hata Drake. So lingekuwa tamasha ambalo lingekuwa ni la kihistoria pakubwa sana, and Jay-Z akaona ni bora amselect Kendrick Lamar. So hiki ndicho ambacho kilichukua nafasi kwa jana, and Birdman mwenyewe, boss wa YMCMB, aliamua kuja kushusha tweets kuungana na Nicki Minaj, ambapo tweet ya kwanza tu alisema hating yani kwamba hizi ni chuki za wazi, kisha akaja kutweet tweet ya pili na kusema this, kisha kama mtag Nicki Minaj, Drake na Lil Wayne, kisha kumaliza na YMCMB, I make this respect us on Grammys, ni kuwa kama wamechukuliwa poa, basi ye kama Birdman atakuja kuhakikisha tu wanafanya jambo ambalo ni kubwa litakalozidi kuheshimisha zaidi. So hiki ndicho ambacho kimechukua nafasi kwa sasa, na hii ikiwa ni kwa mara ya kwanza Nicki Minaj upande wa wanafamilia wa Young Money kumkingia kifua Lil Wayne. Wana kipi cha kusema? Hii hapa ni SnS Management.